Kwa Mayele.
Yeah.
Mayele the picture ambayo sisi tulikuwa tunaiona physically tunamwona Mayele ni yule ambaye alikuwa na furaha mpaka anaondoka, mpaka anaondoka, yani watu wote tuliamini Mayele na Yanga wameachana kiroho safi, yani mpaka anaondoka ni kiroho safi, hakuna kitu chochote.
Ana furaha, kocha anakuwa anampraise sana.
Mwisho wa siku ndo haya yanazidi kutokea. Azam wenyewe wameomba radhi kwa kile ambacho kimetokea na mahojiano mpaka sasa hivi yamefutwa, na Yanga wenyewe wameongea na agent wa Fiston Kalala Mayele kumwambia kwamba tunapoelekea tunaenda kuwashtaki kwa defamation.
Yes, mean. Yeah, nafikiri tulizungumza ili kabla, tulisema hizi interview mara nyingi zinafanyika kwa mlengo gani, na unapozungumza taasisi ina maana ni brand, unachezea brand za watu, na kwenye zile interview kuna maneno ambayo yamesemwa ambayo yanaonekana directly au indirectly yanaichafua brand, na hichi kitu tulitanabaisha kwamba inawezekana kikatokea na kimetokea kwa sasa, na Young Africans wamesema wanaweza kawasue kama hivi vitu vitaendelea, yani kimaanisha anaweza kawafikisha mbele ya sheria. Lakini sawa, interview imeshushwa, lakini clips zipo. Yani damage tayari ishafanyika. Yani there is no way wanaweza kaondoa kile ambacho kishafanyika, kwa sababu Justus, si wenyewe tunakumbuka hapa kitu kinaweza kaa kilifanyika miaka 6 iliyopita, lakini pale ambapo kitahitajika kinapatikana. Kwa nafikiri damage imeshafanyika na there is no way wanaweza kai control kwa sasa hivi yote.
Kuna mtu anayo interview yote?
Sasa watu wana kwanza, Azam mwenyewe anaweza kawa ameshusha kule kwenye makablasha yao chini kule zimefutwa, lazima itakuwepo.
Lazima iwepo.
Kwa nafikiri damage imeshafanyika, lakini pia wachezaji hawa ambao wakishaondoka ndo wanaanza kuzungumza yale ambayo yalikuwa ndani ya club. Naamini kwamba ni professional players na naamini na kuna muda huwa tunasahau kwamba na wenyewe ni watu. Kuna situation kweli wachezaji wanapitia Yusta ni very deadly. Yani sisi tunakaa na wachezaji tunazungumza nao, kuna situation ambazo unapitia hadi unajiuliza hivi kwa nini kweli mchezaji? Yani kuna namna hivi vilabu pia vinawaweka wachezaji katika situation ambazo ni impossible kuvumilia kutosema kama ukiondoka, kwa sababu ukisema wakati upo unaonekana sio professional, unaonekana utaanza kuchukiwa, utaanza kutengenezewa mambo maovu ambayo yatakufanya wewe pia hata mashabiki wako waanze kukuchukia. Kuna mashabiki ambao walikuwa wanamchukia Fiston Kalala Mayele baada ya kuondoka, ile interview yake ya kwanza tusijui natupia majini, kuna watu wamemtukana sana Fiston Kalala Mayele, lakini yeah, inaendelea hivyo.
Na kuna wengine Sasa hivi kuna operation ya unfollow Mayele.
What if anayozungumza alikuwa kweli anatokea?
Yeah.
Yani what if ni kweli kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika, lakini sasa hivi Watanzania wote ni kama asilimia kubwa, sio wote, kumradhi, wapo upande wa klabu, hawajui pia kama yale ambayo yanazungumzwa kweli yalikuwa yanafanyika au hayafanyiki. Kwa kuna namna hatutaki kuchagua side katika hichi kitu, ni pale tu tuache, kama kuna haki zitafanyiwa, kama kuna tathmini ambazo zitafanyiwa inabidi zifanyike, ndio tuje tuamue kutokana na yale maamuzi. Lakini haya maamuzi ya kusema sijui unfollow Mayele, sijui Mayele alikuwa anazingua, yeye ndo alikuwa kwenye ile situation, yeye ndo alikuwa anazungumza na mtu mpaka anapata confidence ya kwenda kwenye media anazungumza hicho kitu na anajua kitakuwa on record na kitastay kwa zaidi ya karne na karne, na maana naye ana point yake, anatakiwa kusikilizwa. Lakini huu kusema tumunfollow Mayele kwa vile si Yanga yetu inafanya vizuri, sijui tumunfollow kwa vile ni mchezaji, taasisi ni kubwa kuliko mchezaji, no. Lakini pia naye ana haki ya kusikilizwa. Kwa nafikiri hatuna haja ya kuchagua pande na hivi vita, kama kuna sheria zitachukuliwa basi hiyo itakuwa kitu sahihi, lakini huku kuchagua upande nafikiri kwangu is too early kwa sasa, kwa sababu naamini kila mtu ana sahihi katika hicho. Vilabu kuna position vinawaweka wachezaji aisee, ni ngumu.
Ni ngumu.
Nakumbuka hata Nelson Okwa alivyoondoka klabu ya Simba alizungumza,
Mimi
Alizungumza pia.
Robertinho pia alizungumza, alizungumza nani mwingine Young Africans ambaye ashai kuondoka, Fei pia alizungumza kwamba kuna muda klabu inapitia mambo magumu, wachezaji wanajitoa kwa ajili ya ile brand, lakini
Yeah. Lakini before hajazungumza ulikuwa ukimuona Faisal huyu ambaye anaingia uwanjani unamuona.
top top professional anakupa 110, japokuwa nyie hamumpi kile anachokitaka, ana maintain kile uprofessionalism. Lakini sisi sasa hivi kuna wachezaji, kuna mashabiki yani wanamchukia Fei kama ni, lakini yeye mchezaji pia baada ya kuifunga Yanga akaenda, jamani, mimi Young Africans nawapenda, ni timu ambayo imenifanya mimi nimejulikana, imenileta mjini na nitaendelea kuwaheshimu na wapenda.
Yeah.
Lakini kuna situation ambayo walimuweka nao pia mpaka akasema anakula ugali na sukari.
Ngumu.
Kwa hiyo nafikiri kuna haja pia hivi vilabu kuweza kubadilika, sio kuangalia tu kwenye upande wao kwamba sisi ni taasisi ni kubwa kwa mchezaji, mchezaji ataondoka.
Yeah. Yeah.
What if hii harufu mbaya ambayo inanuka sasa hivi ikaanza kutapakaa kwa wachezaji kwamba jamani, ukienda klabu ya Yanga au ukienda klabu fulani Haupatiwi kile kitu ambacho unapatiwa au kuna mateso fulani utapata. Juma alikuwa anatanabaisha juzi kati hapo tulikuwa tunazungumza, anasema Rwamba Ngoma kabla ya kuja kati ya kuja Tanzania alikuwa anatakiwa aje nani upande wa Yanga, lakini baada ya kupiga simu mbili tatu akamwambia jamani, pale kuna hivi na hivi na hivi, akafanya maamuzi yake magumu, akasema mimi acha nielekee klabu ya Simba.
Yanga.
What if wachezaji wakaambizana, hiyo ikatapakaa kwa ukubwa, na maana mtakuwa mnakosa wale quality players kutokana na haya impossible position ambazo mnakuwa mnaweka wachezaji.
Mi naweza nikawa na kitu tofauti kwa sababu kama mchezaji ambaye pekee binafsi niliumia alikuwa ni Faisal, kwa sababu yani Faisal kaanza na ile Yanga ile kabisa ambayo haina hata umate umate, si ndio? Kapambana mpaka Yanga imekuja kupata wadhamini, kaingia kwenye system, Yanga imeanza kushinda mataji akiwa na yeye, lakini Mayele kaikuta timu tayari ipo kwenye ahueni nzuri, si ndio? Yani
Lakini wapi haki ya wewe kumfanyia maovu?
ngoja sasa, hata na yeye pia, kwa sababu inategemeana unaanza vipi. Kwa mfano siku hiyo tulikuwa tunazungumza hapa wakati Fabrice Ngoma wanachukua kile ki short video akiwa na Mayele, kwenye nyuma ya kamera kuna mtu alikuwa anamwambia Fabrice, mkaribishe Mayele Simba, umeelewa? Na Fabrice kumwambia kwamba karibu Simba, kuna mtu alikuwa nyuma ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuja kumfanyia interview nani? Fiston Mayele, akawa anamwambia hichi kitatembea sana, hichi kitatembea sana. Kwa hiyo ina maana ni kwamba kwanza ile interview ya Simba, hizi conversation zote zilizokuwa zinaendelea ni mpango ambao tayari ulikuwa umeshafanyaje?
Kwani kwenye interview ya Simba kuna kitu chochote alichokisema cha kuichafua brand ya Yanga?
Umeshatengenezwa. Mm-mm. Sasa target ni moja.
Akuzungumze kitu chochote cha
Yaani hapo tunaweza tukajiuliza waliokuwa wamemseti Mayele ni nani? Azam au Simba, si ndio?
Ile interview
ni
Kwenye
iliruka
interview mbili
upande
Simba ni interview
tofauti.
ni interview mbili tofauti, lakini inawezekana target zaidi walikuwa ni hawa Azam.
mbili tofauti.
Umeelewa? Kwa hiyo wao kumuita Mayele kuja kufanya naye mahojiano, Simba nao wakaona wasiondoke wakiwa patupu.
Mimi kitu ambacho
Si tunaweza
Juma,
mimi
tukatengeneza
yani Azam huwezi ukawalaumu kwa sababu una haki ya kutojibu swali ambalo utaulizwa.
Ngoja mchezaji una mkataba, si ndio? Una timu ya Pyramids. Kwa nini uulizwe swali kwamba wana Simba wakutarajie kwenye timu msimu ujao, si ndio?
Juma, yani una
kuulizwa
Hapana, haiko sawa.
haki ya kutokujibu au kujibu.
Alafu hiyo ni klabu pia ujue na ukuuliza hivyo.
Juma, yani mwandishi wa habari wewe huwezi ukampangia maswali ya kukuuliza.
Ngoja, kuna aina ya maswali ambayo mnaweza kabla mjapanda, kwa sababu kitu kimoja, yani Yanga
sasa mnaweza mkakubaliana alafu mkafika kwenye interview
Mkakubaliana na akakuuliza
mimi
akakuuliza vitu
mengine.
nachoelewa Yanga walichomind zaidi.
tofauti.
Yaani sio kwamba baada ya kuona vile vipande walikuwa happy, siamini hicho kitu kwa sababu tunachojua ni kitu kimoja. Mayele alikuwa Yanga, sawa. Tulikuwa tunasikiza interview kibao, Mayele alikuwa anasema kwamba yeye anaenjoy zaidi kuwafunga Simba, si ndio? Kwa nini baada ya kuondoka wanaenda kutengenezwa karibu na hawa? Sio dhambi, ni kazi sawa, si ndio?
Hiyo ni kazi Juma.
Lakini sasa mwisho wa siku ni kwamba wakati mara ya kwanza ulivyozungumza vile ukazua taharuki na watu wakwambia bwana, hichi ulichokifanya hebu kifute, si ndio?
Alipozungumza
Juma.
Kwamba kuna watu
majini au?
Juma.
ya of course issue za majini, kuna viongozi mule, sio akasema kwamba baadaye nitakuja live nitakuja kuwataja. Kuna watu walimfuata DM wakamwambia kwamba hichi unachokifanya hebu kifute kwenye post ambayo umefanyaje, umeposti. Na yeye alionekana kuweka mkazo, lakini baadaye akaja akafanyaje, akaitoa ile posti.
Juma.
Kwa pale tayari ushatengeneza uhasama na wale watu.
Juma, wewe unaamini yote yale ambayo anazungumza anayaunda tu kichwani kwake. Yaani hawana uhalisia.
Kwa sababu kwanza mimi mwenyewe kwenye interview ya Mayele nilichokisikiliza sioni moja kwa moja kwamba anaweza ikawa inatengeneza taharuki na upande wa Yanga, kwa sababu kazungumzia issue ya yeye kupata majeraha, si ndio? Alilala akaamka mguu umevimba. Pale unaweza ukailaumu klabu pale? Uweze ukailaumu.